Sasa tukija katika dalili hizi za kimazingira nyingine hizi za kuongezea kwamba imekuja katika kitabu cha Imamu As-Suyuti, Nuaim ibn Hammadi na Sunan Daraqutni ikisema kwamba inna limahdiyina, hakika kwa mahadi wetu, ayataini lam takuna mundhu khalqi samawati wal ardi, hazijawahi kutokea ishara hizo mbili tangu iumbwe mbingu na ardhi. Ishara hizo ni nini? Ishara hizo wanasema kwamba tunkasifu alqamaru min awwali lailatin min ramadhana, kwamba kutakuwa na kupatwa kwa mwezi mosi wa Ramadhani, wa tunkasifu shamsu fi nisfi minhu, na kupatwa kwa jua ndani ya nusu ya mwezi huo huo wa Ramadhani. Walam takuna mundhu khalqa Allahu samawati wal arda, na ishara hizo zilitokea tangu Allah aumbe mbingu na ardhi. Kuhusiana huyu Imamu al-Mahdi, imeongelewa ishara hizi kwamba kabla hajajitokeza kutatokea mwezi wa Ramadhani, utatanguliwa kuna mwezi wa Ramadhani kabla hajajitokeza, basi utatanguliwa katika huo mwezi wa Ramadhani kupatwa kwa mwezi mosi wa Ramadhani na kupatwa kwa jua katikati ya mwezi huo huo wa Ramadhani, yani mwezi 14 au mwezi 15. Lakini ikaja hadithi nyingine ambayo inasimulia mke wa Mtume Ummu Salama radhiallahu anha katika Sunan Abu Daudi kwamba khalifa atakufa, kisha kutatokea ugomvi, nani awe khalifa. Watoto watatu wa makhalifa watagombania hazina zetu, yani hazina za Waislamu, na kitakachotokea baada ya hapo ni nini? Kwamba wote watakosa hizo nini, hizo hazina. Badala yake atatokea mtu anakimbia kutoka Madina kuja Maka kwenda kujificha, alafu kisha huyo mtu sasa atafatwa na jeshi kutoka Sham. Wakifika katikati ya eneo baina ya Maka na Madina, jeshi hilo litamezwa na ardhi kwa tetemeko. Baada ya kuona hivyo, kuna watu watapeleka habari na watu wacha Mungu wa Syria wataenda, watamuunga mkono, watakula kiapo kwa huyo mtu ambaye atakuwa amekimbilia Maka. Yani mtu huyo ndo atakuwa nani? Imamu al-Mahdi. Kwa hiyo baada ya hivyo jeshi la Kulaibu jeshi la kwanza litatokea, jeshi la pale kwanza Saudia yenyewe litataka kumpiga, ni jeshi la Makuraishi litataka kumpiga Imamu al-Mahdi, lakini litashambuliwa na jeshi la Imamu al-Mahdi, watashindwa, na hapo ndio utakuwa mwisho wa utawala wa Saudia. Lakini badala ya hapo tena yatatokea majeshi mengine sasa kutoka sehemu mbalimbali kabisa. Ni kwa hiyo mahalu shahidi kwa hadithi hii ambayo inapatikana katika Sunan ya Abu Daudi kwamba kujitokeza kwa Imamu al-Mahdi kutachagizwa na kufa kwa mtawala, na bila shaka mtawala huyu atakuwa ni mtawala wa falme ya Saudia. Imekuja sasa ambapo tukiambatanisha na hadithi kama hii, mke wa mtume mwingine tena, an Aisha radhiallahu anha ummul mu'minina, huyo mama wa waumini anasimulia hadithi pia ambayo inaendana na hii kwamba alimshuhudia mtume kwamba akifanya kitu katika usingizi wake ambacho hajawahi kukifanya. Akamuuliza, ya Rasulullah, umefanya kitu ambacho hujawahi kukifanya. Hadithi inapatikana katika Sahih Muslim. Hii hadithi hii pia imekusanywa na Nuaim ibn Hammadi katika kitabu chake kitabu Al-Fitani, anaelezea hadithi kama hii, Ummul Mu'minina an Aisha radhiallahu anha kwamba mtume amefanya kitu ambacho hajawahi kufanya. Wakamuuliza, katika usingizi wako umefanya kadha wa kadha. Akamwambia, ajabu ya watu wa umma wangu wanamkimbiza mtu wa kabila la Quraishi ambaye atajilinda kwa nyumba ya Allah, lakini wakifika katikati ya baina ya Maka na Madina wote wataangamizwa kwa mpigo mmoja tu. Wake wa mtume wakashtuka, ya Rasulullah, katika watu hao kutakuwa na watu ambao wakazi wa eneo husika, kutakuwa na watu ambao wapita njia tu, watalii, na pia kutakuwa na hao ambao wameshika silaha. Sasa itakuwaje watu wote waangamizwe kwa mpigo mmoja? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasisitiza akasema, itakuwa hivyo, wote wataangamizwa kwa mpigo mmoja na kila mmoja atafufuliwa kulingana na nia yake. Kwa hiyo ni tukio la kutisha, na tetemeko hili sasa ndio linaendana na jina la kitabu chetu ambacho tumekiandika kuhusiana na Imamu al-Mahdi, kwamba Imamu al-Mahdi Tetemeko la Arabuni. Imamu al-Mahdi na tetemeko la Arabuni, ikiwa ni matokeo ya utafiti wetu kuhusiana na Imamu al-Mahdi. Tumeandika kitabu hiki kumwelezea Imamu al-Mahdi na tetemeko la Arabuni litakavyokuwa. Kwa hiyo hili tetemeko la Arabuni ndio ishara kuliko ishara zote za kumthibitisha kwamba huyu ndiye Imamu al-Mahdi tuliyokuwa tunayemsubiria, kwa sababu hiyo ndio njia ya kimungu chanya ya kumthibitisha kwamba huyu ndiye Imamu al-Mahdi mwenyewe, baada ya kwamba kuzichukua hizi sifa nyingine za kimaumbile na dalili nyingine hizi ambazo tumezitaja. Hili tetemeko ndio tetemeko kubwa la kulizingatia kwa Waislamu ambao wanaishi katika hizi zama za mwisho, tetemeko la Arabuni, tetemeko la Arabuni, tetemeko la Arabuni. Na kama haitoshi, sahaba Tubai radhiallahu anhu anasimulia hadithi ambayo imekusanywa na Nuaim bin Hammad akisema kwamba mtu wa kwanza atakimbilia Alkaaba lakini atauliwa. Mtu wa pili atakimbilia Alkaaba, basi msimuue, kwa hakika huyu ndo ambaye jeshi litakalomkimbiza litaangamizwa. Kwa hiyo mtu wa kwanza ndo kama tulivyomuona yule Muhammad Abdallah Al-Qahtani wa mwaka 1979 aliyeuliwa. Kwa hiyo bila shaka mtu aliyebakia sasa hivi atakayekimbilia akajificha Alkaaba, huyu ndo atakuwa Imamu al-Mahdi, na huyo ambaye ndo atathibitishwa na tetemeko hilo la Arabuni. Sasa basi, baada ya kukimbilia katika Alkaaba ile, kwamba watu watamuona kisha watamtoa pasina ridhaa yake, halafu watampa baya baina ya makamu Ibrahimu na rukni Hajari al-Aswadi, kwamba atapewa baya baina ya sehemu ile ambayo Nabii Ibrahimu amekanyaga pale kwenye nyayo zake na kona ya jiwe jeusi, yani kona ya Alkaaba pale ndipo atakapopewa baya Imamu al-Mahdi pasina ya ridhaa yake. Katika kipindi hicho Imamu al-Mahdi atakuwa hataki hata uongozi, lakini mpaka watu wanamjua na kumvuta katika dunia hii ambayo Waislamu wana madhehebu mengi kwelikweli, hawakubaliani kivyovyote. Dunia hii tunaoishi mimi na wewe, hivi unadhani kwamba Waislamu wanaweza kumpa bai ya mtu asiyemjua? Kwa hiyo bila shaka Imamu al-Mahdi atakuwa ni mtu mashuhuri katika zama hizi ambazo tunaishi mimi na wewe. Ndo maana uchambuzi au uyakinifu wa hadithi kama hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Imamu al-Mahdi atakuwa sio mtu ambaye non entity au obscure kama alivyosherehesha Maulana Sheikh Imran Nazar Husseini katika hotuba yake ambayo inapatikana katika channel ya YouTube aliyowasilisha mwaka 2001 katika nchi ya Australia, Sydney huko. Amezungumza kuhusiana na Imamu al-Mahdi, afu akatoa sherehe ambayo inatakiwa kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Akasema kwamba mpaka watu wanamtoa na kutaka kumpa bai'a, huyu hatakuwa mtu ambaye hajulikani, huyu atakuwa mtu ambaye famous, mtu ambaye mwenye brand yake katika zama hizo, mtu ambaye atakuwa ni yani anajulikana katika zama husika. Kwa hiyo huyo ndo mtu ambaye atakayemtoa Waislamu atakaomlazimisha pasina ya ridhaa yake awe kiongozi wao, na huyo ndio atakuwa Imamu al-Mahdi, tofauti na Imamu al-Mahdi wengine ambao wamejitangaza wenyewe afu wanataka kabisa ni madaraka, kama huyu ambaye wa Kisalafi au huyo wa Sudani au huyo wa Kiahmadia, wanakosa yani hawafikizi vigezo vya Imamu al-Mahdi ambaye amemzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake. Sasa tuje katika vitabu vingine vitukufu vya Mungu, Taurati na Injili. Amezungumziwa mtu ambaye majukumu yake yanafanana na Imamu al-Mahdi aliyezungumziwa katika upande wa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu huyo tunamkuta katika kwanza tukianza na hawa Wayahudi katika Taurati, Malaki 4:5 mpaka 6, Kumbukumbu la Taurati 4 no, katika Malaki 4:5 mpaka 6 tunakutana na habari ambayo inazungumziwa mtu ambaye atakayetangulia kabla ya Yesu ajaja katika zama za mwisho, kabla ya Masihi ajaja. Mtu huyo atakuwa anaitwa Eliya. Atakachokifanya huyo mtu kwamba atarudisha utawala, atatengeneza kila kitu, atarudisha utawala Mwenyezi Mungu kabla ya Yesu ajaja. Sasa mtu huyo katika Malaki ametajwa kuwa ni Eliya. Sasa Eliya, hili neno maana yake ni kwamba ni abdi, unaona, mja wa Mungu, kwamba atakayemkiri Allah. Kwa hiyo ina maana kwamba hii ni sehemu katika jina la Imam al-Mahdi Muhammad ibn Abdallah, yani Abdallah, mtu ambaye atakayerudisha utawala wa Allah, mtu Atakayemthibitisha Allah kwa dhati kiasi cha kupigana vita kabisa kurudisha utawala wa Allah. Ndio maana ya neno hili Eliya. Kwa hiyo Imamu al-Mahdi ambaye ametajwa katika Malaki 4:5 mpaka 6, sisi kwa mizani yetu tunamchukulia kwamba mtu huyo ndo Imamu al-Mahdi aliyetajwa katika hadithi za Mtume. Ukifuatilia pia katika 2 Wafalme 2 Wafalme 2:11 mpaka 12 amezungumzwa Eliya wa kwanza kabisa ambaye alipaa kwenda mbinguni. Sasa ukija katika taarifa za upande wa Waislamu huku utakuta kwamba mtu aliyepaa kwenda mbinguni ni Nabii Idrisa. Kwa hiyo Wakristo wanaamini kwamba huyo Eliya aliyepaa mbinguni ndio atakayerudi katika zama za mwisho, kiasi kwamba sisi tunaamini kwamba huyo Nabii Idrisa ambaye jina lake ni halisi ni Nabii Idrisa, Eliya ni jina la cheo kama tulivyosema kwamba ni mtu ambaye anamthibitisha Allah tabaraka wa taala. Na katika tarehe za Uislamu huku Nabii Idrisa ndio alikuwa ni nabii wa kwanza kupigana vita kwa ajili ya kusimamisha utawala wa Mwenyezi Mungu, kumthibitisha Mungu kwa dhati. Ni Nabii Idrisa ambaye amefia katika mbingu ya nne. Kwa hiyo Nabii Idrisa hatorudi, kwa maana Nabii Eliya huyu ambaye anamsubiria Wakristo arudi hatorudi. Ukija katika vyanzo vya taarifa vya Waislamu huko katika tarehe zao unakuta kuna vitu kama hivyo katika tarehe za Waislamu. Sasa lakini pia kuna Eliya mwingine ambaye ametajwa na amenasibishwa kuwa ni Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji ni mtu ambaye alitangulia kabla ya Yesu kuja. Sasa hapa utaona kwamba katika sunnati llahi la tabdila li sunnati llahi walan tajida li sunnati llahi tabdila, wala huwezi kukuta mabadiliko katika sunna ya Allah. Kabla ya Yesu ajaja mara ya kwanza alimtanguliza Eliya. Eliya aliyemtangulia Yesu alikuwa ni Nabii Yahya, Yohana Mbatizaji, John Baptist, kama ilivyokuja katika Mathayo 17:10 mpaka 13 na Marko 9:11 mpaka 13, zinazungumzwa habari za Yohana Mbatizaji na ikathibitika kwamba huyu ndo Eliya aliyemtangulia Nabii Isa alayhi salam, yani Yesu, lakini hawakumjua wakamtenda. Kwa hiyo kabla hajarudi tena Nabii Isa atatanguliwa na Eliya nabii, na Eliya huyo ndo Imamu al-Mahdi, ataanza kurudisha utawala wa Mungu kabla Nabii Isa hajarudi. Kwa hiyo huo ndio ukweli na utafiti wetu tuliofanya kuhusiana na Imamu al-Mahdi. Sasa tunakuja katika mizani ya uchunguzi na ufikiriaji wenye kuleta mantiki, kwamba na ufikiriaji wenye mantiki kwamba kwetu sisi hatuzichukui hadithi za Mtume tukazisoma alafu tukazitupa tukaziacha, hatuziingizi katika maisha halisi, yani hatuziakisi, hatuzipigii mifano, hatutadabbaru, hatuzitafakari. Hapana, sisi hatufanyi hivyo. Sisi tunazichimba. Tukipata hadithi ya Mtume au aya ya Qur'ani, we dig, tunachimba kujua nini kimemaanishwa. Sasa katika kitabu chetu hiki dhalili, kitabu chetu dhaifu, tumeweka mizani ya uchunguzi na ufikiriaji wenye kuleta mantiki kiasi kwamba tukamfikia mtu kwa basira ndogo ambayo Allah ametujalia, kwamba kama tulivyoanza mukaddima wetu wakati tunaanza kuzungumza darasa letu hizi kuhusiana na Imamu al-Mahdi, tumenukuu aya ya 108 ya sura Yusuf kwamba Allah anamwambia Mtume kwamba kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basirati ana wa man tabi'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin, kwamba huu sio ushirikina. Sasa na sisi basi tumepita katika mapito hayo kwa basira ndogo ambayo Allah ametujalia, tumemfikia mtu katika zama hizi tunaishi naye kwamba anafanana kwa 99%. Ukitoa hiyo ya tetemeko, Allah ndo mjuzi zaidi, ndo atakayethibitisha kwamba utafiti wetu kama upo sahihi au kanjanja. Kuna mtu tunaishi naye katika zama hizi, mtu ni maarufu kabisa kwamba anafanana na hadithi za Mtume alivyozungumza Imamu al-Mahdi atakavyokuwa. Kwa hiyo tunaletea tafiti yetu kama hii pasina ukakasi wowote, juhudi yetu kama hii tunaiwasilisha kwenu, na nyinyi mfanye utafiti wenu taratibu, msikubaliane na sisi mpaka mfanye utafiti wenu, mjiridhishe kwamba tuna asilimia hizo 99 kweli kwamba utafiti wetu uko sahihi. Na pia unaruhusiwa kutofautiana na sisi, na kutofautiana na sisi kama unataka kutukejeli au kutukosoa, basi utuletee hoja mbadala yenye uongofu Kuliko hii ya kwetu, sio hiyo majigambo tu na viburi ambavyo havina mbele wala nyuma. Kwa hiyo katika basira yetu na tafiti yetu tulioifanya, Allah akatukadiria sisi kumfikia mtu huyu ambaye mashuhuri katika zama hizi za sasa Arabuni na duniani kwa ujumla. Mtu huyu ni Muhammad bin Salman ambaye kwa nje anaonekana kama ni mwana wa mfalme wa Saudia, lakini kwa tafiti zetu ambazo tumezifanya tumegundua kwamba yule sio mwanawe wa kumzaa, sio mwanawe wa damu, bali yule ni babu yake, na baba yake yule bwana anaitwa Abdallah. Abdallah, na huyo baba yake ndiye mtoto wa damu wa mfalme wa Saudia yule King Salman. Kwa hiyo ukiangalia kuchomoza kwa Muhammad bin Salman mwaka 2015 ndo alianza kupata umaarufu kujulikana katika siasa za kidunia. Hija ile ambayo imeua Waislamu wengi hususan wa madhehebu ya Kishia mwaka 2015, huyu bwana alikuwa na miaka 30 ndipo alipochomoza ghafla from nowhere, alikuwa hajulikani hivyo. Lakini wasifu wake kama tulivyoelezea vile kwamba paji la uso pana, kung'aa paji lake, sura yake vile, na pua yake kuchongoka, macho makengeza, ulimi wake kuwa na kigugumizi, hayo yote anayo. Meno yake ya mbele kung'aa na yana mwanya anayo. Mwili wake kama unavyouona ule mkubwa kama Bani Israel, mapaja yake na nini, tumbo lake kama unavyoliona vile, kidoti cheusi katika shavu lake la kulia anayo huyo bwana. Mavazi yake kama unavyoona, anavaa mavazi ya jadi ya Wayahudi, majoho yale mawili. Kwa hiyo iwe hivyo, watu wajue hivyo. Lakini mwaka 2026 ukiingia katika mitandao ya kijamii, wanasayansi wametabiri, ukiingia kwenye Google kwamba mwezi wa Ramadhani wa mwaka 2026 kutatokea na tukio la kupatwa kwa mwezi mosi wa mwezi wa Ramadhani na kupatwa kwa jua nusu ya mwezi huo huo wa Ramadhani, jambo ambalo Mtume amelibashiri katika zama hizo. Tusiseme kwamba sisi tunatumia mitandao, bali tumeanza na hadithi ya Mtume kusahihisha hii hadithi, kusahihisha hii taarifa ya kipagani inatoka katika chanzo kingine cha kipagani. Kwa hiyo tuna misingi, tuna mizani ya hadithi ya Mtume, sio kwamba eti tumeifuata tu hii taarifa ya kipagani kichwa kichwa, bali katika tafiti zetu tumefika huko. Kwa hiyo mwaka wa 2026 huyu bwana ndo atakuwa ametimiza miaka 40 kama hadithi ya Mtume inavyosema kwamba Mahdi atajitangaza kwa yeye ndio Mahdi akiwa na miaka 40. Ieleweke hivyo. Kwa hiyo hizi taarifa za kiintelijensia hizi nyingine hizi ndio zinakuja tumezipata kwamba yule bwana yule sio baba yake mfalme wa Saudia, sio baba yake wa damu, bali yule ni babu yake. Huyu bwana baba yake anaitwa Abdallah na ameuliwa, na aliyemuua ni huyo huyo mfalme wa Saudia. Mfalme wa Saudia amemuua mwanaye mwenyewe kwa sababu alizaa na kijakazi mweusi mwenye asili ya Kiyahudi. Kwa hiyo kama unavyojua ndugu zetu Waarabu na maradhi haya ya ubaguzi katika mioyo yao, hawapendi yani ngozi nyeusi, hawataki hata kuisikia. Dhambi kubwa wanaoifanya na wasipoangalia inaweza katia katika shimo la moto wa Jahannam. Aiwa, kwa sababu mbele ya Allah tabaraka wa taala uangaliwi utukufu wa rangi yako wala nasaba yako, bali inaangaliwa kwamba ulishika vipi Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika sura Al-Ahzab kwamba ma kana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin, kwamba hakuna kumfanya huyu Nabii Muhammad kama baba yako, kwamba yani kwamba yeye uanze kudeka kwamba mimi nitaingia peponi hivyo hivyo tu kwa upendeleo. Hapana, yule ni nabii wa Allah, kwamba ameletwa hapa kwa kazi maalumu. Kwa hiyo kama ukitaka kwamba upate shifaa ya Nabii Muhammad unatakiwa ushike mila yake aliyokuja nayo ile, sio unatoka unaenda kusaidia hukumu za kipagani hizi. Ukiwa ushike kitabu cha Allah na ushike manhaji ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wachane na madhehebu haya, tusitambie rangi zetu hizi na nasaba yetu haina hiyo, kwamba yule mtume wa Allah tabaraka wa taala, na kama kweli unampenda mtume, beba mission yake aliyokuja nayo, kazi yake maalum, taamluna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, kuwakataza watu wasifate hukumu za kijahilia hizi. Hakuna kudekadeka hapa kumfuata mtume kibabababa, unadeka mtu, hutaki kufuata Qur'ani, hutaki kufuata hadithi za mtume, hutaki kufuata sunna za mtume, alafu unategemea kwamba utaingia peponi kwa sababu ya nasaba yako ya mtume au kutokana na rangi yako ya ngozi ya Kiarabu. Hapana, kuna vitu kama hivyo. Lakini pia huyu Muhammad bin Salman tunamuona sisi alishawahi kuulizwa katika interview zake kuhusiana na masuala haya ya hadithi, akahoji akasema kwamba Inabidi kwamba hizi hadithi tuzitathmini, tubakishe zile hadithi ambazo zinaendana na Qur'ani, kwamba zile ambazo haziendani na Qur'ani inabidi tuziache, tusizitumie, tuzitumie zile ambazo zinaendana na Qur'ani. Watu wakamjia juu wakasema basi kama ndio zitabaki hadithi chache, wakati hii njia hii ndio njia sawa sawa, kama Mtume alivyoacha katika hadithi Thaqalaini akasema, awwaluhuma kitabullah fihi alhuda wan nur, kwamba cha kwanza ni kitabu cha Allah, kwa maana hiki kitabu cha Allah ndio kinatakiwa kitoe uongofu na nuru, na hiki ndio kinatakiwa kiwe furkani ya kusahihisha, kupambanua hadithi sahihi na kupambanua ahlul bait wa kweli na kanjanja. Ahlul bait wa kweli anawajibika kumtii Allah na mtume wake, sio kwamba kuwa na malezi ya kibaba baba tu, kwamba kufanya vyovyote, anafanya shirki, anaendekeza madhehebu, anafanya yani anakufuru Qur'ani, ana khalifu mtume, alafu anasema ahlul bait kwamba eti ndio tunatakiwa tumfuate yeye kwa sababu wametajwa ahlul bait baada ya Qur'ani. Hapana, Qur'ani ndio cha kwanza, inatakiwa iwasahihisha wengine wote hawa. Kwa hiyo tuelewane hivyo, na isitumike kwamba eti ahlul bait ndio wasahihishe Qur'ani, kwamba awe juu ya Qur'ani au hadithi za mtume ziwe juu ya Qur'ani, haitaki kuwa hivyo. Huyu Muhammad bin Salman aliwahi kuhoji hoja kama hiyo, ipo kwenye mitandao, mnaweza mkarejea kuonekana kwamba huyu mtu huyu pengine ndo atakayekuja kupewa fikiri ya watu 10 kutokana na mapito yake anayopita, mapito ya hatari, ingawa sasa hivi tunamuona kwamba sio mwongofu wa kisawasawa. Lakini Muhammad bin Salman alishawahi kufanya tukio la ajabu kabisa la kununua picha ya Salvator Mundi. Salvator Mundi ni picha ambayo ya Savior of the World, picha ambayo ninamwonyesha Yesu akiwa ameshika dunia mkononi mwake hivi. Hii picha imepakwa rangi kwa mtindo wa 3D, kwa mtindo wa vipenyo vitatu, kiasi kwamba unaweza ukaona urefu, upana na urefu. Kwa hiyo tu labda kwa kumalizia tuseme tu kwamba huyu Muhammad bin Salman huyo kwa njia yake hiyo ya kusahihisha hadithi kwa kutumia Qur'ani ndio njia ya kisawasawa, ndio njia ya kisawasawa, na inatupa bishara njema pia, inamuongezea sifa za kwamba inawezekana ikawa ndio ni yeye kweli. Na bila shaka sisi matarajio yetu katika hadithi ambayo atakuja kuikataa ni hadithi ambayo inapatikana katika Sahihi Bukhari, hadithi ambayo inasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuoa mtoto wa miaka 6 au miaka 9. Hii ni kashfa kubwa kwelikweli, amezushiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haingii akilini kabisa. Ukitumia mizani ya Qur'ani kusahihisha hadithi kama hii ambayo inapatikana katika Sahihi Bukhari, unakuja kujua kwamba Qur'ani inataka waolewe wanawake na sio watoto ambao hawawezi hata kufanya maamuzi ya kuchagua kumuoa. Na katika sunna za ndoa ni kwamba mwanamke pia anatakiwa awe na kuchagua pia wa kumuoa, sio kwa kulazimishwa. Sasa eti mtoto wa miaka 6 au miaka 9 eti anaolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na takriban mamilioni ya maulamaa wanaamini hadithi kama hii ambayo bila shaka itakuwa imetungwa, haikutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani inataka wanawake ndio waolewe, sio watoto. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kutetea watoto. Watoto wa kike walikuwa wakizikwa wakiwa wako hai, Mtume akaja kuwaokoa kutokana na balaa hilo na kuwapa heshima. Mtume huyu huyu akasema kwamba watoto wenu wakifikisha miaka 7 wafundisheni kuswali, wakifika miaka 10 kama hawataki kuswali wapigeni. Kwa hiyo mpaka akiwa na miaka 10 huyu bado ni mtoto wa kiume, mtoto wa kike pia vile vile bado hajakuwa mwanamke wa kisawasawa akiwa na miaka 10. Kwa hiyo mtume kama huyu vipi anyang'anye hapore haki za mtoto wa miaka 6 au miaka 9, amtoe katika malezi ya baba na mama, eti amuoe yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni hatari kubwa ambayo hii amezushiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watu bado wanatetea kisa tu hadithi ipo katika Sahih Bukhari. Hawaangalii kwenye Qur'an Allah akasema nini. Allah akakataza kuolewa watoto, bali amejuzisha Allah waolewe wanawake. Sura Nisa imeelezea mambo kama hayo, wa kuolewa ni wanawake ambao washafikia baligh, sio ya watoto kama hawa, kiasi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba watoto wakishafikia miaka 7 watenganisheni, Vitanda na jinsia moja wasilale pamoja, jinsia tofauti wasilale pamoja. Sasa mtume kama huyu eti na yeye watu wanaamini kwamba eti kamuoa mtoto wa miaka 6 wa miaka 9, yaani kwamba akamdhulumu mtoto kutoka katika malezi ya baba na mama, mtume akamuoa pasina ya huyu mtoto kufikia katika hatua ambayo kwamba anaweza kukubali kuolewa kwa ridhaa yake au kukataa na vitu kama hivyo ambavyo vimethibiti kwamba mtume alishawahi kumpa uhuru binti ambaye alienda kwa msema, bwana, mimi baba yangu kaniozesha kwa mtu ambaye mimi mwenyewe sijaridhia. Mtume akamwambia una uhuru ima kuvunja ndoa au kuridhika na hicho ambacho baba yako amekuchagulia au amekulazimisha. Kuonekana nini? Kuashiria kwamba kuna uhuru wa kuchagua. Sasa mtoto wa miaka 6 au 9 kweli anaweza kuchagua kumuoa, wakati Mtume mwenyewe ndo amesisitiza kwamba mwanamke ana haki ya kuchagua kuolewa naye. Sasa vipi mtume huyu alikudhulumu haki hii kwa mtoto? Jamani, tuwe makini na hizi hadithi ambazo pengine hata zipo katika Sahih Bukhari au Sahih Muslim. Kwa hiyo kwa muhtasari, si tuishie hapa. Tumeandaa kijitabu hiki kimesheheni mambo mengi kuliko haya ambayo tunayafikisha kwenu nyie. Kwa hiyo ni juu yenu, tuungeni mkono na wala msianze hasa kutuendeshea vita kubwa ambayo haijawahi kutokea, pengine inawezekana ikawa kama vita ya tatu ya dunia. Hii ni juhudi yetu na tafiti yetu imeishia hapa. Kwa hiyo tunaombeni na nyie basi angalau kwamba msome mitazamo yetu alafu kisha mtuambie kama tumepatia au tumekosoa au tumekosea, basi mtusahihishe kistaarabu. Tamko la mwandishi wa kitabu hiki ni kwamba mtu yoyote asijipendekeze kwa Muhammad bin Salmani mpaka athibitishwe na tetemeko la Arabuni. Vinginevyo kijitabu hiki kibaki kama vuvuzela na kengele ya uamsho ya kuamsha Waislamu wasilale fofofo, na wao waamke waanze kufanya tafiti pasina ya kutegemea hawa maulamaa wetu wa zama za mwisho hawa watushike mkono kuelekea peponi. Hawajui mambo yanayoendelea katika zama hizi. Wao kile kinachokuja na maendeleo, kiasi kwamba hadi pesa makaratasi, pesa ya kidijitali, pesa ya kadi hivi kutumia smart card, wao wanaita maendeleo na hawaiti wala hawaoni kama hii ni bid'a, na sio bid'a tu, kama ni haramu au pesa ya kufuru kabisa, kwa sababu Allah kaitaja pesa katika Qur'ani na Mtume katufundisha dhata al-yaumu, pesa ni nini katika jicho la Allah na mtume wake. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni, kitabu kinauzwa kwa bei rahisi tu ya shilingi 5,000. Wallahu a'lam. Afwan.